Safi.
So tuongee kuhusiana na project hii mpya, Massacre.
Yeah. Yeah.
Hii ndio ngoma yako ya kwanza kuwa na Pampi kwenye pamoja?
Hapana.
Mshafanya kadhaa.
Pampi tumefanya ngoma nyingi, tunafanya ngoma nyingi. Yaani tukiamua tufanye kama EP tunaweza, kama mixtape tunaweza, unajua zile.
Yeah.
Kwa sababu tumefanya like you said kwamba tunakaa naye pamoja mara nyingi.
Okay.
We live close by, yeye anapoishi na kwangu ni karibu sana. Alafu pia studio tunatumia moja, hiyo hiyo 417. Kwa we are always together, we go to other studios together. Tunajua Nikki akija au nani akija kututembelea, msanii yote kutoka Dar es Salaam tunakuwa pamoja. Kwa hiyo collaborations ziko kibao ambazo tumefanya pamoja. Kuna ngoma inaitwa Funeral, sijui kama unafahamu, lakini nilitoa mwaka jana kabla ya Laigwana, ni ile ambayo ilinileta na JCB. Kabla ya hapo tulitoa ngoma inaitwa Funeral ambayo yuko Mo Plus, yuko nani kule ndani, naye Pampi yupo.
Okay.
Lakini yuko kwenye ngoma zingine nyingi ambazo bado hazijatoka, zitatoka.
Oh.
Na pia kuna audio ambayo niliachia kama miezi miwili iliyopita hivi, ambayo pia nimefanya na Pampi Judah, inaitwa Run Boy. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo tunafanya kazi kwa ukaribu sana pamoja.
Okay.
Yeah.
Nikki Mbishi kwenye track.
Yeah.
Ni naye mara ya ngapi hii?
Nikki unajua Nikki nimefanya naye kazi nyingi kidogo.
Okay.
Kwa sababu tumefanya kazi miaka ya nyuma kidogo na Nikki, lakini haikutoka. Ile ilikuwa hapo kwenye albamu yangu, nadhani unakumbuka albamu yangu ya tatu ile inaitwa Lyrical Testimony.
Ah. Okay.
Tulifanya, kuna kazi ambazo ziko kule, kuna kazi inaitwa Kazi Juu ya Kazi. Nilifanya Nikki Mbishi, producer ni Black Beats huyu huyu ambaye amefanya hiyo Massacre.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo tumekuwa tunashirikiana, tumeshaandaa shows pamoja, tumefanya shows Arusha. Tunaandaa show na muita bwana Nikki njoo, tunapiga show. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu. Nimekuwa karibu kidogo na watu wa Tamaduni Music.
Oh yeah.
Yeah, wamekuwa ni washikaji zangu wa karibu. Kwa hiyo it wasn't hard kufanya naye kazi nyingine tena kwa sababu ile haikutoka. Sasa Nikki alikuwa always alikuwa anataka ile kazi itoke, kazi juu ya kazi.
Oh yeah.
Nikamwambia sasa ile skills unajua za kipindi kile unajua na sasa hivi ni balaa bwana wewe hivyo.
Muda umepita.
Wacha tufanye kazi nyingine mpya ambayo tuta display kitu kizuri zaidi kwa watu.
Okay.
Unajua zile tuwaonyeshe mambo mazuri zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia wacha mimi natafuta kitu ambacho wewe utaweka itakuwa kitu ambacho watu watakiongelea kweli kweli. Na ndio Black Beats alinitumia ile beat, mimi nikafanya ile kitu nimefanya. In fact hakunitumia, alikuja Arusha Black Beats.
Okay.
Alikuja Arusha, alipokuja Arusha akawa 41 Records, 417. Unajua tunafanya kazi zaidi na 41 Records karibu Dar es Salaam.
Oh yeah.
Kwa hiyo akaja 417 pale, akawa akashukia kwanza pale pale 417. Kwa hiyo amekuja, tumempokea usiku wake ndo akapiga hiyo beat ya Massacre.
Okay.
That is last year I think. Alipopiga ile beat, mimi wiki hiyo hiyo hapo wakati yupo nikaingiza verse yangu ikawepo. Kwa hiyo ile ni project ambayo imekaa ndani kwa muda fulani kidogo.
Yeah.
Imekaa karibu miezi 8 9 imekaa ndani. Imekaa, baadaye ndo nikawaza sasa okay, Nikki inabidi awepo kwenye track kwa sababu naandaa pia albamu yangu ya 4 ambayo nataka itoke Disemba mwaka huu.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikawaza okay, I need Nikki Mbishi pia kwenye album, lakini pia nataka nitoe kazi sababu sijawahi kutoa any official track ya mimi na Nikki Mbishi. Iko tu kwenye album yangu ya tatu. Kwa hiyo I was like I need this guy to do it now. Kwa hiyo nikamtumia Nikki Dar es Salaam, akaenda kwa Black Beats. Black alikuwa amesha yuko Dar, kwa hiyo akaenda kwa Black Beats pale 41 Records akaingiza vocal, akakutana na vocal zangu zile, tukamaliza mchezo pale. Lakini tukaona hapana, kwa sababu ile ni 40 bars each. Mimi nimepiga mistari 40.
Rap sana mzee.
Mimi nimepiga mistari 40, alafu na Nikki naye amepiga mistari 40.
Hatari sana.
Kwa hiyo jumla ina 80 bars.
I see.
So that is no joke. Kwa hiyo tukawaza sasa, uwezo kwa unajua mashabiki wanapenda at least walainishiwe kidogo.
Yeah man.
Kwa hiyo tukaona okay, we need to put a hook.
Yeah.
Tukajaribu hook mbili tatu pale kwa watu tofauti, tukaona hapana, Rasta. Unajua kwa sababu tunapenda muziki fulani kama vile kina Busta wanavyofanya, wanamshirikisha, mfano The Game alimshirikisha Junior Reid.
Yeah, yeah.
Unaona kwenye ile One Blood ile, unaona. Kwa hiyo tukawaza kitu kama kile, tukaona hapana, tukimweka Rasta ita sound, italeta a different sound. Unajua combination ya reggae kidogo, sauti ya reggae music tukichanganya kwenye hip hop hardcore kama hii itakuwa kitu amazing sana. Kwa hiyo Rasta naye akaingiza pale Elli Hekima, ndio ikawa ilivyokuwa.
You did a very good hook on the song.
Yeah.
Yeah.
What are we talking about on the hook?
It's like, you know the rap game.
Oh yeah.
Yeah, it's like a battlefield.
Yeah, always.
Okay.
Yeah, so the hook is saying like, they will tired to see my face, but you can't get me out of the place. You screw up your face and the Rasta. We blow like hurricane and create massacre.
Mauaji.
Yeah, mauaji ya halaiki.
Call it mauaji. Yeah, mauaji ya halaiki.
Kwamba hata mtuchoke kiasi gani, si unajua, lakini hamtuondoi mchezoni.
Oh.
That's what we did. Na nadhani Nikki ana point kubwa sana ya ngoma ile, ndio maana ilikuwa ni mtu sahihi kabisa kumweka kule, kwa sababu naye amekuwa ni mtu ambaye anakuwa ignored na baadhi ya wadau ambao wanatakiwa tusupport sisi, lakini vile vile na sisi tumekuwa tukiwekwa nyuma sana. Tunaona show kubwa zinakuja zinafanyika Arusha, unaona A-list artists wa Arusha ambayo ndio tuko Arusha pale, tunakuwa left out.
Alafu nyie ma hip hop heads hamtafutwi. Yeah. Okay.
Tunajua zile wanatafuta vichwa wanavileta Arusha, vinapigwa show, alafu sisi tunakuwa tunaachwa. Kwa hiyo sasa it's no joke when I come to Dar es Salaam kama hivi nilivyokuja, si mchezo, kwa sababu ni gharama kubwa kuanzia malazi.
Kweli.
Kumbuka mimi naishi Arusha, kwa hiyo ninapokuja Dar es Salaam, meals, accommodation, vitu vyote hivyo, movements zote.
Ukija Arusha unafikia wapi?
Nikija Dar es Salaam, hoteli mara nyingi, yeah, hoteli mara nyingi, kwa sababu hatupendi kusumbua.
Ukija Dar es Salaam, yeah. Hoteli? Yeah. Kusumbua watu.
Yeah, tuna family, tuna washikaji, lakini mara nyingi tunajua, unajua kukaa kwa mshikaji utakaa siku mbili tatu, baadaye itakuwa hivyo, si unajua zile.
Yeah. Yeah, kweli. Kero.
Kwa hiyo mara nyingi tunakaa hotel, lakini ikibidi sana tunashuka kwa mshikaji wetu.
Yeah.
Tuna mshikaji wetu Chief Kishimbo, ambaye yupo anaishi hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mara nyingi tunashuka kwake pale, tukibidi kukaa kwa mshikaji basi tunashuka kwa Kishimbo. Lakini tuna family, mimi nimekaa sana Dar es Salaam, nimesoma Dar es Salaam.
Yeah.
Yeah, I went to school here, alafu vile vile nimefanya kazi Dar es Salaam. Yeah, kwa hiyo Dar ni kama nyumbani pia, lakini makazi yangu kwa sasa ni A-Town. Kwa hiyo ninapokuja Dar es Salaam ina maana ni gharama kubwa sana tunafanya.
Yeah.
Sasa at least when we do this, pamoja na cost za kufanya ngoma na video na kila kitu, wasanii wadau wanaelewa ni kazi kiasi gani kuachia ngoma. You know it better than anyone, kaka.
Yeah. Yeah, kweli kabisa.
Kwa hiyo it's no joke. Kwa hiyo when we do that, tunavyoingia gharama kubwa namna hii, pale zinapotokea show kama zile alafu tunakuwa left out, it's very disappointing kwetu sisi, lakini kwenye rap game, kwenye hip hop, kwa sababu tunaona kabisa kwamba watu wanazidi kutaka kuizika hip hop, na sisi tunajaribu kwa kila hali kwamba tunajibana iwezekanavyo, tunaweka budget kwa ajili ya huu muziki wa hip hop.
Yeah.
Sasa na watu wadau ambao wanafanya shows, wanafanya matamasha haya, wanatu ignore sisi, wanaleta watu ambao unakuta kuna show labda Arusha pale ambayo ingeweza tu kuwa covered vizuri na Davan Trappe na msanii mwingine yoyote kutoka Arusha pale.
Okay.
Wako watu wanafanya vizuri, wanapambana, wanakuja Dar es Salaam. Unajua kuna vichwa vipya vipo, vya zamani vipo, ambao tungeweza kutumika katika matamasha na matukio mbalimbali, lakini hatupati hiyo opportunity, tunakuwa left out, tunaonekana hawa Arusha hapana. Unajua lazima watoke Dar es Salaam, lazima watoke wapi. Kwa hiyo hiyo kidogo is very challenging, lakini bado tunaitetea hip hop. Naamini tunapoelekea mwanga utakuwa mkubwa zaidi.
Kwa mtu kama wewe Davan, una elimu yako, una kazi yako, unaelekea kutoa album ya 4, lakini bado katika hali hii hii ya changamoto nyingi, hip hop haipewi heshima yake, haipewi nafasi kama kawaida.
Heshima, yeah.
Mwingine angesema to hell, acha niache nifanye vitu vingine, lakini wewe mzee unaendelea kufanya muziki. Nini kinakupush?
Yeah, kwa sababu pamoja na changamoto zote hizi, lakini bado tuna watu wetu wanatusupport sana.
Okay.
Trust me 100%. Tunapata shida kubwa kwenye media nyingi, lakini bado katika hizo hizo media nyingi tuna watu wetu wanatukubali sana. Mmojawapo ni SNS.
Yeah, man.
Unajua, I need an interview hapa napata right away.
Sure.
So I've got people ambao bado wana appreciate tunachofanya. So unajua zile bado tuna watu wana appreciate. Media zingine zitatu ignore, lakini kuna zingine zinatukubali sana. Sasa ukinivunja moyo huku nakuja nakutana na Sky ananikubali, anaona Davan bonge la rapa. Hiyo tayari inanipa mimi nguvu kurudi studio kuendelea kufanya.
Yeah, man.
Kwa hiyo tunakuwa appreciate na some medias ambayo ndio kama hivi SNS, lakini kuna wadau ambao wanatukubali kusema ukweli, wakiandaa matamasha yao lazima waangalie okay, tuna vichwa gani ambao basi vinafanya vizuri, tuendelee kuwapa nguvu. Tuna promoters wanatupigia simu, wanataka kufanya kazi na sisi. Tuna watu ambao wako interested kuwa kama managers kusimamia kazi zetu ili walau iwe rahisi sasa, kwa sababu unajua an artist like Davan anafanya kazi studio, anaisimamia mwenyewe kila kitu, Anatoa hela, anairekodi, anapiga video kali, akitoka hapo ajichange tena, aandae hela kwa ajili ya media tour, asafiri, afanye nini, apromote, bado hajazinguliwa na ma DJs, najua unajua changamoto yetu kubwa hiyo.
Hatari kabisa.
Kwa hiyo it's no joke, lakini tunaendelea kupambana na pia legacy, tunapambania legacy kwa sababu mwisho wa siku money comes, money goes. Unajua zile unapata hela, unaweza usipate hela kwenye mziki ukapata kwenye vitu vingine. Kwa hiyo hela sio kitu ambacho tunakiangalia sana, but we would love kujenga legacy kubwa kwa sababu hiyo itasaidia watoto wetu. Kama si tutapata hela, basi watoto wetu kupitia legacy ambayo tutaziacha sisi watapata, ingawa we believe kwamba bado tuko katika njia nzuri kabisa ya kwenda kwenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunaamini mwanga mkubwa unakuja mbele. We believe kuna light mwisho wa hii tunnel, lazima kuna light.
Au sio?
Yeah, kaka.
Safi sana. So hii album ya nne ina jina tayari ama hiyo bado?
Majina yako mengi, unajua mimi napenda kushirikisha mashabiki wangu pia kwamba okay, tuna album ya nne na ngoma 20 tena. So, unajua zile nani hip hop. Sasa tuandae jina gani?
Yeah, man.
Ya kwanza ilikuwa Deepest Emotions, ya pili ilikuwa Quest for Legacy, ya tatu ilikuwa Lyrical Testimony. Sasa tunaenda ya nne, ya nne tuiiteje? Jina la kibongo au tuite jina la kimbelembele? So unajua zile. Kwa hiyo kwa hiyo tunaangalia na napenda kucheza na mashabiki au wadau, watu ambao wanakubali sanaa yangu, alafu niwasikilize, alafu na mimi ndo ni come up sasa na ile final title ambayo nitaweka kwenye album.
Oh, yeah. Okay, so wewe pia una fursa hiyo. Davan Trappe anataka kushirikishe aiteje albamu yake ya nne.
Yeah.
Nakupa nafasi hiyo. Nataka nione comment yako hapa kwenye sehemu ya comments. So, Pampi Judah, let's talk about your name Elli Hekima. How did it come about?
Well, you know, my ancestors and my forefathers and mother that came to Africa were born and grew in the West, so we all have Western names.
Okay.
You know, so it was my dream that any day I make my foot.
What is your Western name?
My Western name is Pampi.
It doesn't sound Western.
Yeah, it's still Western because you get it there. You never get it in Africa.
Oh, okay. Okay.
You know? So my dream was any day I put my foot in Africa, I will change my name.
Yeah. Uh-huh.
You understand? And from I came, I was trying to find this name, but it's like I can't find it. Something that resonates with me.
Okay.
You know, so one day I was running through the Swahili dictionary, and then I just buck up on Hekima.
Mm-hmm.
And this just said, ah, this is the name.
Yeah.
And then I checked the meaning and find out it was wisdom.
Yes.
You know, so I said, yes, this is me. And then I was explaining it to the mother of my child. And she said, in my tribe, they always put Eli at first, in the front. And I said, what Eli mean? She said, it means God in her tribe. I said, well, God wisdom.
Masai, sio?
No, Pare.
Wapare.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Yeah.
L ni Wapare wanaitumia sana hiyo.
Yeah.
Eli.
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 Eli nadhani na nini?
Okay.
Because you know, El is really God in many, from in Africa from a longer time, you know?
Oh, okay. Oh, yeah, yeah.
So Eli, so I just, Elli Hekima.
Elli Hekima. And you feel like you love the name.
I love it so much, and it even creating waves, eh? From I change the name, it's like Pampi Judah was hiding me from the people.
Mm-hmm.
Yeah, no joke. From I change the name Elli Hekima, it's like, all right, I just meet and you say Elli Hekima. You never say Pampi Judah. So the name resonates with the people because it's the name of the people.
Oh, yeah. Yeah.
This is the language the people speak, so they feel it strongly.
Mm-hmm.
When they hear Elli Hekima, it resonates with them just like how it resonates with me.
Oh, yeah.
And the name is just spreading like wildfire.
Good to hear about that. So, do you have an album coming?
Yes, I'm working on my reggae album, my first reggae album now in Tanzania.
Mm-hmm.
You know, when I came 2014 for 1 month, I did already did an album with Warriors from the East called Africa Journey.
Yeah.
Now I'm working on my second album at 417. We already record like
Yeah.
A lot, yeah.
75% of the songs already.
Okay.
Because I want to record like 30 songs and then I choose
Choose.
Yeah.
for the album.
The best. Who do you have on the album?
Well, Davan Trappe will be on it.
Yeah.
More Plus.
Oh.
Yes. But I have more youths who I would feature, but it not confirmed as yet. But these two artists already confirmed. Davan Trappe and More Plus, because we already did the songs already.
Oh, yeah. Oh, yeah. What about the reggae heads in Tanzania, people like Ras Gwandumi?
Well, I will have song. Well, I tell you, I will record like 30 songs. I already have songs with these people already.
Okay.
So I will listen through the catalog that I have, and then I will choose. I won't say I won't put the elders because I really need that strength of reggae to be strong in Tanzania, you know?
Okay.
So we can have that foundation because it's really the culture. You know, reggae is what bring that message, you know, that love, that unity, you know, that togetherness, tupo pamoja, you know, have that thing about it. So we can't leave reggae out of the culture.
Okay.
You know, we love every music, but reggae is, it's amazing.
It's amazing. And how is your Swahili? Do you know a little bit of it?
Yes, I know a lot, but I just think I'm lazy too. You know, I know I have to blame myself. I can't blame the language. I have to blame myself. But I even tell Devan, say, Devan, we speak too much English together. We're supposed to start speaking more Swahili.
You guys should change.
Yeah, so gradually.
Inabidi muongeleshe Kiswahili sana mwana.
Yeah.
We even started yesterday.
Yesterday, you know?
I was like, dude, we need to speak more of Swahili now.
Yeah. Yeah, more of Swahili. Not saying I don't know, but we need to speak so I can, you know, put the sentences together, because that is the problem I have. To put the sentences together properly.
But you can get lost.
No, I can't get lost. I can buy my food. I can walk, go around. I know all of these things, and I know the money. You can't fool me with the money.
That's the most important thing.
Yeah, so I can't help myself. It's not like I need someone to take me around and translate for me. No, I can help myself.
You can help yourself. Oh, yeah.
Yeah.
You can even ask for water.
Even more than that.
For away.
Away everything. You know? I know where I'm going home. I know that I must have nyumbani. I know all of these things, you know?
Oh, yeah.
Yeah.
Okay. Davan, kama kawaida ukija hapa ni vibe tu mzee.
Vibe, yeah.
La mwisho ungependa kuambia nini SA na SNS?
Yeah, mimi niseme tu bado tunaomba support kubwa sana ya mashabiki kwa sababu watazamaji, watu ambao wanapenda kuangalia, kufuatilia SNS, kwa kweli tumekuwa tukisapotiwa sana. Umekuwa mstari wa mbele kabisa kabisa katika kusupport hip hop, unajua eh? Na sisi tunatoka mbali, unajua sometimes tunakuwa ignored na nini kwa sababu hatuko kwenye ile rotation ya 100% spotlight, unajua, lakini tupo na tunafanya vizuri na umekuwa ukiappreciate all the time. Kwa hiyo niombe mashabiki ambao wanatazama SNS waende kwanza kwenye page yangu ya Instagram, pale kuna jina pale Davan Trappe, au sio? DAVANTRAPPE. Kwa hiyo ukifika pale kwenye page yangu, kwenye bio pale kuna link iko pale, au sio? Follow me first, alafu kuna ile link, click on that link, check video ambayo nimemshirikisha Nikki Mbishi na Elli Hekima. Ngoma inaitwa Massacre, ni ngoma kali zaidi ya hip hop kwa mwaka huu 2021 mpaka sasa hivi. Believe me, and if you don't, please check it out. Alafu wewe mwenyewe kama unajua hip hop utaelewa kwamba I'm not lying, au sio? Ni ngoma kali zaidi, so please watch it on YouTube. Bonyeza ile subscribe button, lakini weka comment yako, like, alafu endelea kunifollow pale kwa sababu vitu vingi vizuri vinakuja. Ndo kwanza mwaka umeanza kwa upande wetu, kwa hiyo kazi nyingi zinakuja. Nategemea very soon kuachia video nyingine. Kwa hiyo naomba sana support ya mashabiki ambao wanatazama SNS wazidi kutusupport sisi, au sio, wana hip hop ambao bado natetea hip hop kwa sababu iko katika hali mbaya kiukweli, but tunahakikisha kwamba tunaiacha, tunaiendeleza, yani tunahakikisha kwamba hip hop lives, au sio? Kwa hiyo tunahakikisha maisha ya hip hop yako katika mikono salama, au sio?
Na Draven, tukiongelea video mzee, noma kweli kweli.
Yeah.
Nikupe muda mfupi kuiongelea hii video kwa sababu ilikuwa ni massacre kabisa.
Video ni massacre 100%, na ndio maana nimewambia mashabiki hapo wafungue waangalie mzigo ili waamini kwamba tukiwaambia hii ndio kazi kali zaidi ya kazi zilizotoka za hip hop kutoka January, sababu sisi ni mashabiki pia.
Yeah. Sure.
Unajua sisi ni rappers lakini ni mashabiki pia, kwa hiyo tunaangalia kazi kali na toka January mpaka sasa kiukweli, kwa sababu tunaangalia hip hop, sio kujisifia, ni ukweli.
Yeah.
Kama mtu unafuatilia hip hop, ukifungua ile link, kitu utakachokutana nacho utaelewa kwamba Davan is not lying.
Ni noma, ni noma. Yeah.
Ni watu wamepangilia mistari haswa, lakini director Cookers amefanya kazi kubwa sana. We came together na idea nzima ambayo tuliandaa vizuri, tulijiandaa vizuri. Kwa ukiangalia video utaona creativity kubwa sana, watu wametisha sana mule ndani, watu ambao wameshiriki kwenye video pia, unajua characters nini, yani ni balaa. So unajua zile, it's a real massacre.
Yeah.
So unajua zile. Kwa hiyo ndio maana nikasema watu watupe support ya kutosha, kwa sababu kiukweli hiyo ni kazi kali zaidi ya hip hop kwa upande wetu, na sio kujisifia, but it's true.
Au sio? So fanya hivyo na kuwekea link ya ngoma ya Massacre ambao Davan Trappe kamshirikisha Nikki Mbishi pamoja na Elli Hekima.
Yeah.
Jina la wimbo ndo hayo, ni mauaji ya kimbari, mauaji ya halaiki, Massacre.
Yes.
Fanya hivyo na amini kabisa utaamini alichokisema hapa Davan, na mimi nathibitisha hilo. Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nasi katika dakika hizi kadhaa za kuzungumza na Davan pamoja na Elli Hekima. Hadi next time. By the way, how do we follow you on Instagram? They should know this.
Follow Elli Hekima Music, Instagram, Elli Hekima, Facebook, Elli Hekima, YouTube, and I have a new song out called I Pray. Go and watch it. Subscribe, press the subscribe button, like, leave a comment.
Oh yeah.
Elli Hekima.
Naiweka pia link ya ngoma yake mpya kwa kutakuwa kuna Massacre kashirikisho na Davan na ya kwake mwenyewe vile vile. So fanya hivyo.